Huyu Tyson amemtoka Magare na penyeza pass kwake Samuel Ssenyonjo. Senyo Senyo Ssenyonjo Sebo, kazi inafanywa mapema, utamu wa asali sasa unaonjwa. Anapiga goti na kupiga sala, wengine wanasema washerekee, wengine wanakataa. Samuel Ssenyonjo, pasi iliyopenya katikati ya mabeki, asali sasa inaanza kumwagwa ndani ya Nyayo. Wakuramba rambe, wakususa suse. Nairobi United wameisusia. Tyson alipenyeza pale pale kwake Kefa Swani Wanjala, akachukua muda wake, mpira umekaa kwenye kamba pembeni kwenye kona kule wanakojificha kuku wanaotaka kuchinjwa siku ya Idul Fitri. Wamejisunda huko, hawataki kuliwa, lakini Ssenyonjo ni nani amewafuata huko huko? Amesema amefika kichinjioni, amri ni moja tu.
Awali kocha ulituambia unaingia ili kupata alama tatu lazima ushambulie, lakini naona utuambie labda wapi ambapo mbinu zako hazikufanya kazi.
Kwa kusema ukweli, I think AFC Leopards wameweza kushinda mechi, hiyo ni ukweli wa maneno. But tumejaribu kusukuma mechi na kujaribu kutafuta venye tunaweza pata bao la kukomboa na hata la ushindi, na ikakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba bado tunazidi kuendelea kushughulika sana upande wa ushambuliaji, kwa sababu nafasi pia tunazitengeneza lakini tunazikosa, na pia upande wa ubakaji kidogo pia naona kama bao tumeconcede ni bao ambayo tungeweza izuia. Yeah.
Nairobi United sasa itakuwa zimebaki mechi mbili zile za kilalo, kwa maana bado mna faida ya michezo miwili, lakini pia mnaendelea na michezo mingine, itakuwaje?
Of course bado tuko na mechi in hand venye umesema, but the most important thing ni ati kwamba lazima ushinde hizo mechi, ndio hizo matches in hand zitaweza kukupatia nini, kukupatia ile edge over the other teams in the league. Kwa hivyo hizo mechi ambazo tuko nazo hatuwezi sema kwamba tumezishinda, lazima tuzipiganie na tuweze kushinda kwa kiwanja.
Unapata niliwaambia haiwezi kuwa ni kila siku ati kuna watu wanacheza na wengine wachezi. So naweza sema mimi mwanzo nashukuru kwa point tatu. Haijakuwa rahisi, umeona pia Nairobi United ni timu nzuri. Ni timu iko na wachezaji wazuri, kuna coach mpoa. So unapata pia kuja kukutana na mtu kama lazima pia umejipanga kivyako. So mimi nasema asanteni sana kwa wachezaji na vile ushindi pia kwa jumla.
Samuel Ssenyonjo kwa mara nyingine ameingia kwenye score sheet, lakini pia hatuwezi sahau mchango wa Tyson Otieno kwenye hii mechi. Wamekuwa na combination na mwendelezo mzuri sana.
Naweza sema nikisema mwanzo inclusion ya Tyson kwa hii team ilikuwa very important. Watu hawakuwa wananielewa. Sasa ndio tunaanza kuona umuhimu wake. Tyson is a player mwenye anachange vitu na amepata pia striker mwenye anaweza make runs kwa hizo spaces. Hizo half space unajua pia kama unapata mchezaji kama wana make runs na alafu upate mtu ana delay na pass kumpatia then inakuwa ngumu. So Tyson anaweza sema Tyson amefanya kazi poa na combination yao ina at least inatupatia matunda na tunashukuru. Yeah.
Humphrey Katasi alianza lakini jeraha halikumruhusu kumaliza mchezo, akaingia James Etuba. Ni jeraha ambalo labda huenda likamweka nje kwa muda mrefu ama jeraha dogo?
Sina habari juu mwanzo tunaangalia vile yako, sijui mpaka niulize madaktari na kazi, and then unajua tumeanza na Katasi juu the last game nani Sinyinja nani Satuba akifungwa haikuwa makosa yake mengi, lakini unajua ile naweza sema ile confidence ilikuwa imeshuka kidogo. Sasa ndio sasa unaona kulikuwa na hiyo at least kuna hiyo changes, na mimi nasema ameingia ndani, ameingia pia ukiona kazi amefanya pia kazi kama Satuba amefanya kazi poa pia vile ameingia, kumekuwa na umeona kumekuwa na hatari pale pia zile ameokoa pia, tunasema ni asante pia kwake, yeah.